Tukishirikiana kwa pamoja, ndio ujumbe uliotaka kwamba tunaweza tukaondokana na malaria, na tunatamani siku moja tuwe tufike pahala tuwe tuna zero malaria, na zero malaria inaanza na mimi, maana usimwonyeshe mwenzako mkono. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukianza hiyo nyumbani ukawakinga, manake utafanya jambo kubwa sana. Lakini bado niendelee kukishauri kitengo kiendelee na kazi kubwa ya ufuatiliaji, uchunguzi na kutibu wagonjwa ambapo wanatokea. Jambo la kifo ni kitu ambacho kinakuwa kimeandikwa, lakini sisi watu wa afya hatuna kifo chepesi. Katika kipindi cha Aprili 2022 mpaka Machi 2023 tumeweza kupata kifo kimoja ambacho ndio kimethibitishwa kuwa huyu kafa kwa ugonjwa huu. Tulikotoka huko nyuma tumeshazika wenzetu, watoto wetu wengi, tumezika wazee wetu wengi ambao wakati ule ukipata malaria wengine wanakuambia huyu kampiwa na mdudu kwa sababu hakuvutika, kumbe ni malaria imepanda kichwani, amepata convulsion, mwisho wa siku mtoto anatoka, mtu mzima anafariki. Huko tumeshahama. Kwa hiyo tulipo sasa hivi ni kuendelea kuiunga mkono serikali kwa juhudi ambazo zinafanyika ili tuweze kufika pahala pazuri. Nimesema tena tusichoke, watu wale ambao wanahusika na masuala ya behavior change. Tuna jukumu kubwa sana, maana mtu anatamani kuona chandarua anafunika mboga ya matembele nje, lakini yeye nyumbani mwake ndani kufungulia chandarua hataki. Kwa hiyo tujaribu kuona pamoja na unyunyizaji wa dawa tunaofanya kwa wakati ukifika, lakini pia tuone kwamba tunaendelea kuwaelimisha jamii umuhimu wa kutumia chandarua, na kwa jamii yote, hatusitizami mama mjamzito wala mtoto, kwa sababu ukimkinga, tukijikinga sote, maana yake tumeikinga Zanzibar, tumeikinga na nje ya Zanzibar. Kwa hiyo pia nilikuwa nataka kusema kwamba kwenye magonjwa haya pale mwanzo nilizungumza, wapo ambao wanapata maambukizi wakiwa ndani ya kisiwa cha Pemba, hajasafiripo hata kwenda hapo kwa mjomba Unguja. Hapa tumepata jumla ya watu ambao walioambukizwa, jumla ya watu 94 ambao ni sawa sana asilimia 22.0. Lakini kuna wagonjwa ambao wanatoka nje ya Zanzibar, aidha Tanga, Mombasa na kwingineko, ambao hawa wametufanya tupate jumla ya kesi au walioambukizwa 333 ambayo ni sawa na asilimia 78. Kwa hiyo inaonekana tukiongeza intervention vizuri, aidha tuongeze nguvu kwenye kufanya screening kwenye sehemu za bandarini na airport, tuelekee huko, itakuwa wale ambao wanaingia wengi tutapata kuwagundua mapema kabla hawajatuongezea maambukizi huko ndani. Hatuwezi kukataa mgeni, mwingine akija ni mume, mwingine akija ni baba, ni mama, atapokewa nyumbani. Sasa ukipokea, kuna zawadi nyingine anakuwa nazo na nyingine huzioni ambazo ni magonjwa yanaweza akatuletea. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba tuwatake watu wafanye uchunguzi ili tufike pahala ambapo ni pazuri. Lakini naomba niendelee tena kuwashukuru waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo mnajitoa na kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya katika kuwaelimisha wanajamii. Na wengine hamuchoki, mnatupokea. Radio Jamii Micheweni niipongeze sana kila wakati. Wao ukiwa na nafasi na kipindi wanasema njoni, lakini na wengineo ZBC, hawa habari maelezo, na wao wakiona kuna jambo wanalihitaji wanatufika. Kwa hiyo kwa sababu sisi kama wizara tulichokuwa nacho kikubwa ni wataalamu, lakini wale ambao wanatakiwa walengwa wako kwenye jamii ambako na nyinyi ndipo mnapoishi. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuweza kuona kwamba tunaweza tukamaliza malaria hapa Zanzibar. Kwa upande wa wizara tumejipanga kuona kwamba vifaa vyote, mahitaji yote yanapatikana ili mwananchi asipate gharama ya kwenda kununua dawa. Dawa zipo za kutosha, ukienda kwenye hospitali ya serikali utazipewa, ukienda private huko umejipeleka wewe mwenyewe, lakini na wao tumewataka na tunawapa watumie miongozo ya kumaliza malaria, na ndio maana wakati wa ukaguzi tunawaita ili tuweze kuona kazi.